Na mimi naomba kuanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ujasiri mkubwa, na hasa kwa sababu mimi pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe tunatoka kwenye mkoa ambao hawa wachimbaji wa dhahabu kwa kweli wanatuachia mashimo matupu na watu wanaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo hizi jitihada za Mheshimiwa Rais tunaziunga mkono, tunampongeza sana, na wananchi wa mkoa wa Geita kimsingi ambao wameshuhudia miaka 19 dhahabu inachimbwa, lakini makao makuu ya mji wa Geita hakuna barabara, makao makuu ya mji wa Geita hakuna maji, hospitalini hakuna wodi, shule watoto wanakaa chini kilomita 1 kutoka kwenye mgodi pale, watu ni maskini sana. Wanaona juhudi hizi za Mheshimiwa Rais zitakiwa kuungwa mkono. Na mimi nawashangaa sana wenzangu wao ambao wanapinga, kwa sababu kama walivyosema wenzangu huko nyuma, walikuwa kila siku wanalalamika, wanasema kwamba nchi hii inaibiwa.
Taarifa.
Lakini mimi nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais aendelee, na ikiwezekana aangalie pia katika maeneo mengine ambapo Mheshimiwa Rais aangalie.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mnyika, bahati mbaya muda wetu umekwisha sana, kwa hiyo hakutakuwa na taarifa isipokuwa kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nataka nimkumbushe Mheshimiwa Mnyika katika ukurasa wake wa 7 amezungumzia kwamba serikali iliingia mkataba wa royalty wa 4%. Hii ni 4% sio ya forced declaration. Unapofanya forced declaration, 4% la yote haina maana yoyote ile, kwa sababu unazungumzia 4% ya value gani? Hawa watu wanafanya 4% ya uongo alafu wanakuja kuwatetea hapa. Lakini jingine la pili nilikuwa namshangaa sana Mheshimiwa Mnyika kwenye ukurasa wake wa 9 anasema kwamba taswira ya Tanzania kwenye jarida moja huko la Mining Journal inasema trouble in Tanzania kwa sababu rais ameanza kufuatilia wizi. So what? Trouble, yes, kuna wizi unagundulika. Unataka rais asigundue wizi?
Kuhusu utaratibu.
Lazima rais afuatilie, kwa sababu unaposema trouble in Tanzania, kama kuna wizi umegundulika lazima rais afuatilie.
Kuhusu utaratibu.
Sasa mimi nakushangaa unapo
Mheshimiwa Kanyasu, Mheshimiwa Mnyika, utaratibu.
Mheshimiwa Spika, msemaji anayezungumza hasemi ukweli. Yeye anazungumzia, mnataka kanuni? Hivi unaniuliza mimi kuhusu kanuni? Kanuni ya 63 na kanuni ya 64. Sawa sawa, eh?
Mheshimiwa Mnyika, zungumza na kiti, muda wetu umekwisha kama nilivyokuambia ulivyosimama mwanzo. Kwa hiyo zungumza na kitu ili tusipoteze muda.
Msemaji anazungumzia mgodi wa Geita, mgodi wa GGM. Mgodi wa GGM hausafirishi makinikia ya dhahabu nje ya nchi. Kwa uwizi anaosema kwamba rais ameufuatilia hauhusu kabisa, yani anasema uongo, hauhusu kabisa mgodi wa GGM. Na ndio maana sisi wengine tunasema mgodi wa GGM,
Mheshimiwa Mnyika, umesema mwenyewe kwamba kanuni unazifahamu vizuri. Kanuni inayohusu yeye kuzungumza uongo, wewe unajua unapaswa kulileta kwangu ili mimi niamue namna gani. Sasa hicho unachosema hapo hauonyeshi namna gani yeye anavyodanganya na ni kanuni gani nitajie ili mimi sasa niweze kutoa ruling kwenye huo utaratibu unaoomba. Sekunde moja.
nimekwisha kuambia ni kanuni ya 63 na 64 juu ya kusema uongo bungeni. Kanuni ya 63 na kanuni ya 64.
Naomba ukae Mheshimiwa Mnyika, naomba ukae. Naomba ukae.
Kama
Naomba ukae. Kaa chini, nimeshasimama, kaa. Waheshimiwa wabunge, naomba uzime hiyo maiki yako Mheshimiwa Mnyika. Waheshimiwa wabunge, nilishawahi kusema hapa, narudia tena. Ukitumia kanuni ya 63 kwamba mtu anazungumza uongo, maana yake wewe uoneshe kwanza, wewe ndio unayetakiwa kuonesha namna anavyozungumza uongo. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Mimi niko hapa wala sijasinzia kama wabunge wengine. Mheshimiwa alipokuwa anachangia ametaja mkoa wa Geita, hajataja neno uchimbaji wa madini kwenye mgodi wa Geita Gold Mine, hajataja kitu kama hicho. Kwa hivyo Mheshimiwa Mnyika, naomba utulie. Mtampa Nafasi Mheshimiwa Kanyasu aendelee na mchango wake, kwa sababu hayo maneno Mheshimiwa Mnyika unaosema amezungumza uongo, Mheshimiwa Kanyasu hajasema. Kasema mkoa wa Geita na ameendelea na mchango wake, hajautaja mgodi wa Geita. Mheshimiwa Kanyasu, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Spika, ungenipa nafasi.
Waheshimiwa wabunge, kanuni hizi zinataka kwanza, kiti kikisimama wewe unanyamaza kimya. Ndio kanuni zetu tulizojitungia. Hilo ni moja. La pili, usizungumze wakati mtu aliyeitwa spika na kanuni hizi. Spika manake you speak. So you don't speak when I am speaking. All right?